Ni usiku wa kuvuka.
Ni usiku wa kuvuka.
Ukisoma katika Biblia yako, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa kwa muda wa miaka 38. Na alipokuwa amekaa katika lile karibu na birika la Siloamu, alikaa kwa muda mrefu asipate msaada. Lakini neno la Mungu linasema kwamba alipokutana na Yesu, haikuchukua masaa historia yake kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Petro. Usiku kucha alikuwa akitafuta samaki asipate. Akafanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Lakini neno la Mungu linasema kwamba alipokutana na Yesu, Yesu alitamka neno. Haleluya.
Amen.
Samaki wakapatikana. Sijajua kwenye maisha yako ni eneo gani umekaa kwa muda mrefu, lakini liko neno kwa ajili yako siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Kama unaamini unaweza ukapunga mkono wako. Haleluya.
Amen.
Kwa wasionifahamu kwa majina naitwa Amani Sanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu ninaingia mwaka wa 3 ikimpendeza Mungu baada ya miezi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko ninasoma Forestry Science. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na kichwa cha somo ambacho tutakwenda kuangalia usiku wa leo kinasema ya kwamba fahamu mambo yatakao kusaidia kuishi katika viwango ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fahamu mambo yatakao kusaidia kuishi katika viwango ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Ukisoma katika Biblia yako, ninaomba kwa mwenye Biblia na ninaomba maiki moja kwa mtu ambaye atakuwa ananisaidia kusoma baadhi ya mistari ya Biblia. Ukisoma katika Biblia yako, ninaomba mmoja nisomee Mhubiri sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 12. Mhubiri sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 12.
Kwa msaada wa Bwana nitajitahidi kusoma.
Amen.
Kwa maana ni nani ajuaye yaliyo mema ya mwanadamu katika maisha yake, siku zote za maisha yake ya ubatili anayoishi kama kivuli? Kwa maana ni nani awezaye kumweleza mwanadamu mambo yatakayofuata baada yake chini ya jua?
Bwana Yesu asifiwe.
Ya viwango ambavyo Mungu amekusudia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukisoma katika vitabu vyote ambavyo Mtume Paulo ameandika kwa makanisa ambayo alikuwa anahudumia, utaona kwamba Mtume Paulo alikuwa anatumia lugha ya upole sana, lakini alipoenda kwa Wagalatia akaangalia maisha wanaoishi Wagalatia, akaangalia mfumo wa maisha ambao wanaishi, akawaambia, ninyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Haleluya, ni nani aliyewaloga? Akaanza kuwauliza, je, hamkuona kazi ambayo Yesu alifanya pale msalabani? Haleluya! Kwa sababu Wagalatia walikuwa wanaishi chini ya viwango, walirudi tena nyuma kuishi kwa sheria. Haleluya! Wakaanza kurudi nyuma kuishi tena kwa sheria, mahali ambapo Mungu alishawatoa. Kuna nafasi yako wewe kusimama ili uweze kuishi katika viwango ambavyo Mungu amekusudia. Mhubiri anasema kwamba Mungu amemwekea mwanadamu vitu vingi, utajiri, ukwasi, heshima, lakini Mungu hamwezeshi kuishi katika hivyo. Kwa nini? Kuna nafasi yako wewe kama mwanadamu uweze kusimama ili uweze kuishi katika viwango ambavyo Mungu amekusudia. Ukisoma katika Warumi, kitabu cha Warumi, Warumi ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 2, neno la Mungu linasema kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, bali mkapate kugeuzwa nia zenu. Lakini ukisoma katika tafsiri mbalimbali za Biblia utakutana na Good News Translation Bible, inatoa tafsiri nzuri zaidi. Inasema kwamba do not conform to the standard of this world, akiwa anamaanisha kwamba msifuatishe viwango vya dunia hii. Ulimwengu una viwango ambavyo umeweka, una mipaka ambayo imeweka kwa ajili ya watu, na neno la Mungu linasema kwamba msifuatishe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna viwango ambavyo Mungu amekusudia tuishi kama kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Andiko anasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Amen. Endelea kidogo.
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Mstari wa 21. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa na uharibifu.
Amina, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba viumbe navyo pia vinauliza kwa vinatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Ukipata nafasi yako, soma kwa utulivu kuanzia ule mstari wa 19 na kuendelea, utagundua ya kwamba viumbe, mali na vitu vingine viko katika mikono ya watu ambao sio wana wa Mungu, lakini vinatarajia, vinatazamia. Ukiendelea utaona kuna sehemu anasema kwamba vina shauku kubwa kuona wana wa Mungu wanafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio watoto wa Mungu tu, wana wa Mungu. Kuna watu ambao Mungu leo hii akiwabariki, Mungu anapata hasara mara mbili, kwa sababu atawapoteza wao na wao watapotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila kuna kiwango ambacho unapomjua Mungu, kuna viwango ambavyo ukifikia vya kumjua Mungu, kuna viwango ambavyo ukifikia vya kumuishi Mungu, hata baraka za Mungu zinapokuja kwa wingi na kwa namna kubwa ya ajabu, haiwezi kukutoa kwenye mstari wa kukaa katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Sasa kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kuangalia. Naomba tutakwenda kuangalia jambo la pili, nasema kwamba kubadilishwa fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Transformation of the mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubadilishwa fikra. Ukisoma katika Biblia yako katika kitabu cha Warumi sura ile ya pili, sura ya pili, sura ya 12 mstari wa pili, neno la Mungu linasema kwamba wala msifuatishe namna ya duniani, bali mkageuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Haleluya. Unapozungumza fikra kubadilishwa, ni eneo ambalo adui amekamata sana watu. Kuna viwango ambavyo huwezi kufika, kuna hatua ambazo huwezi kupiga kama fikra zako hazijabadilishwa. Ukisoma katika Biblia yako neno la Mungu linasema kwamba mkapate kubadilishwa nia zenu. Fikra ya mtu imebeba kitu kikubwa kwenye maisha ya mtu. Kila jambo ambalo unalifanya linaanza katika fikra, na fikra yako inapobadilishwa, mtazamo wako unabadilishwa. Fikra yako inapobadilishwa, nia yako inabadilishwa. Ukisoma katika Biblia yako katika kitabu cha Methali, Methali ile sura ya 23 mstari wa 7, neno la Mungu linasema kwamba maana kama vile aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Neno la Mungu halisemi ya kwamba kwa maana kama vile aonavyo nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Neno la Mungu halisemi ya kwamba kwa maana kama vile watu wanavyosema kwenye maisha yake ndivyo atakavyokuwa. Neno la Mungu halisemi ya kwamba kwa maana kama vile historia ya maisha yake inavyosema ndivyo atakavyokuwa. Neno la Mungu halisemi ya kwamba Fikra zao. Kwa nini anapofusha fikra zao? Ili wasipate mtazamo wa kimbingu, wasitazame kama ambavyo Mungu amekusudia, wasione vile ambavyo Mungu ameona kwenye maisha yao, wasiwe na fikra, wasiwe na mitazamo kama ambavyo Mungu anayo juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Niko mahali hapa kukwambia kwamba maneno ya watu sio maneno ya Jehova kwenye maisha yako. Mitazamo ya watu sio mitazamo ya Jehova kwenye maisha yako. Yuko Mungu ambaye anakuwazia mema, yuko Mungu ambaye anakuwazia kuvuka. Haleluya.
Amen.
Sijui kama uliwahi kujiuliza. Soma katika Biblia yako, neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, na katika familia yao walimtazama, na kwa namna ambavyo walimwangalia wakaona huyu mtu wa kuchunga kondoo. Sikiliza nikwambie, Daudi akaenda kwa Sauli akamwambia kwamba ninaomba nafasi nipigane na Goliathi. Na alipoenda, kwa namna ambavyo alimtazama akamwambia, wewe ni kijana mdogo, watu wengi wameogopa kupigana naye, na huyu Goliathi amekuwa na uzoefu wa vita kwa muda mrefu, wewe ni nani uweze kupigana naye? Lakini Daudi akasema ya kwamba kama vile Mungu ambavyo aliniwezesha kuwashinda simba na dubu, vivyo hivyo atakwenda kunisaidia katika mikono ya huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Daudi hakukubali ile mitazamo ya watu. Daudi hakukubali maneno ya watu. Aliangalia nini Mungu anasema kwenye maisha yake. Sijajua kama kuna mtu ambaye yuko mahali hapa ambaye anaangalia neno la Bwana, haangalii mazingira anasemaje, haangalii jamii inasemaje kwenye maisha yake, haangalii mitazamo ya watu, anaangalia neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba Daudi akaenda akapigana na Goliathi, kijana ambaye alikuwa anatazamwa tofauti. Mungu anapotaka kukuinua, Mungu anapotaka kukupa viwango vingine vya utukufu, anapotaka kukutoa chini, jambo la kwanza anabadilisha fikra zako. Na fikra yako inapobadilishwa, nia yako inabadilishwa, mitazamo yako inabadilishwa. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba wakati Mungu anataka kumuinua Gideon kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli, neno la Mungu linasema kwamba alipo malaika wa Bwana akamwendea Gideon akamwambia kwamba inuka ewe shujaa. Na alipomwambia kwamba inuka ewe shujaa, Gideon akawa na maswali kwa sababu hali anayopitia. Gideon akawa na maswali kwa sababu historia ya maisha yake. Lakini kwa nini Mungu anamwambia kwamba inuka ewe shujaa? Jambo la kwanza, anabadilisha fikra zake. Haleluya.
Amen.
Na ajue hapa ndipo ambapo Mungu alitaka kuwaonyesha ya kwamba anaweza kuwabariki leo, anaweza kuwabariki kesho, kwa maana yeye hapungukiwi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wao walitegemea kwamba Mungu anaweza kutenda leo tu, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza kutenda leo, atatenda kesho, atatenda milele kwenye maisha yako, maana yeye ni Mungu asiyepungukiwa. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, Mungu alitaka wamtegemee, wasiwe na mashaka naye, wasione shaka juu yake, ili wanapomwendea waamini ya kwamba anapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile safari ilikuwa ni ya kubadilishwa fikra, na wale ambao walibadilishwa fikra ndio walifanikiwa kuingia kwenye nchi ya ahadi. Ukisoma katika Biblia yako utaona kwamba Musa akawatuma wapelelezi, na alipowatuma wapelelezi wakaenda kuipeleleza nchi, na walipoenda kwenye ile nchi ambayo ya Kanaani, wakaenda wakakutana na watu waliokuwa na miili mikubwa, lakini pia wakakutana na maziwa kama ambavyo waliahidiwa, wakakutana na asali kama ambavyo waliahidiwa. Lakini waliporudisha taarifa, pamoja ya kwamba wote waliona kitu kimoja, lakini mitazamo yao ilitofautiana. Haleluya!
Amen.
Fikra zao zilitofautiana. Kila